Tuna msemaji kwenye tasnia ya muziki na ni story ambayo imekuwa kubwa siku mbili hizi.
Steve wake mzee wa voko.
Mzee wa Vocal, yes. Umepokeaje pia kwanza uteuzi wake na hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii? Point ya Ommy Dimpoz iko wapi? Una support kilichofanyika mbele ya Fid Q au unapinga na wewe kama ambavyo wamekuwa wakipinga wengine?
Nafikiri mjadala umezuka kwa sababu ile imani kwamba Steve hayuko deep sana kwenye mambo ya mziki, kwa maana labda inaweza ikatokea akaulizwa maswali ya msingi kuhusu mziki akawa pata kigugumizi, kwa sababu hata mimi mwenyewe unaweza ukaniuliza maswali ya msingi kuhusu bongo movie, umeelewa, labda sijui mambo ya script.
Ukashindwa kujieleza.
Unajua kuna zile lugha za kitaalamu za mambo ya filamu.
Okay.
Kwa sababu mimi sio mtu wa filamu kidogo itani, hata wewe kwenye tasnia yako ya uandishi ingetokea pia ametokea msemaji ambaye sio mwandishi wa habari, na nyinyi pia ingekuwa topic kwenu. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo topic ilipotokea. Kwa hiyo kila mtu ameelezea pointi zake.
Okay.
Mimi siko katika upande wa kumpinga Steve, wala siko katika upande wa kuwapinga wale ambao watu wote ambao wameiongelea hii mada tofauti.
Wamemteua.
Mimi naamini hapa cha msingi ni kutafuta solution.
Okay.
Kwa sababu siamini pia kama Steve alienda kuiomba ile kazi yeye mwenyewe kwamba jamani niteueni mimi.
Okay.
Kwa hiyo lazima labda tujiulize kwamba walompa hilo jukumu walifikiria kitu gani na kwa nini, na kama ameonekana labda hafai na nini. Yaani ni vitu vya kukaa chini, kwa sababu mwisho wa siku wote tunahitaji tu industry zikue, sisi wote ni wamoja, hatuhitaji kuingia kwenye mtafaruku kwa sababu labda fulani amepewa hivi. Steve bado ni ndugu yetu, ni kaka yetu, lakini kama ikionekana viatu alivyopewa havimtoshi, basi yeye mwenyewe anaweza kusema bana, mimi asanteni. Lakini kama wakikaa chini tena wakasema bana, basi tuendelee naye. Kwa hiyo yeah, mi I mean,
Uko sawa. Wewe una tatizo.
mimi mwenyewe naweza kujisemea mzee wangu, sisubiri hata mtu anisemee.
Okay.
Okay, Ommy, sasa hivi kumekuwa kuna utaratibu wa wasanii kuandaa matamasha yao, na miaka ya nyuma tukikumbuka vizuri imekuwa ikishindikana kwa wasanii kutokana na mitaji, kwa sababu matamasha kama haya huwa yanachukua pesa nyingi sana. Lakini kwa macho tu ya nje nikikuangalia Ommy Dimpoz, pengine unaweza kuwa kati ya wasanii ambao wana vigezo vya kuwa na matamasha yao, kwa sababu pengine labda unaweza kuwa na hiyo pesa ya kulipa wasanii kuzunguka nao au kuleta msanii yote kutokana na lifestyle yako jinsi ilivyo. Haujafikiria sasa ni time ya Ommy Dimpoz sasa hivi kuwa na tamasha na yeye au kuwa na tour au kujitokeza hata kwenye baadhi ya matamasha ambayo wasanii wenzako wanafanya?
I mean, unajua hii swala la watu kuwa na show zao ni kwa sababu tu ya industry yetu kidogo, uchanga wake, na ni watu wachache pengine wanaopata mapato, umeelewa, ambao watu wanaweza kuafford kufanya matamasha yao binafsi. Lakini ukiangalia kwa nchi zingine za wenzetu, wasanii wengi hata hapa hapa tu Afrika, watu wengi wanajiandalia tour zao wenyewe, iwe group au iwe msanii mmoja like individual. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa upande wangu mimi, nataka kwanza ni focus kwenye album. Wakati album inapotoka ni rahisi sasa kuja na tour. Na tour sometime muhimu ni content. Unaweza ukawa hauna hela mfukoni, lakini kama una album iko hot na ukienda kwa sponsors ukaongea nao, inategemea unataka ufanye tamasha la ukubwa wa kiasi gani. Lakini I'm sure kabisa kama umetengeneza mziki mzuri na una mapokeo mazuri, basi hakuna sponsor ambaye atashindwa kukusupport au kutia hela yake, kwa maana kwamba anajua kwamba na yeye shida yake ni kwamba bidhaa yake iendelee kutangazwa. Kwa labda nitatoka hapa na partner wangu kama hivi JSM, nitaongea nao. Nikitoka hapa labda nitaenda kuomba media fulani iwe media partner, niongee nao. Nikitoka hapa labda nitaenda kiwanda cha soda au cha pipi cha nini. Unajaribu kupeleka na kuambia bana, kwenye tamasha langu nyinyi mtanufaika ABCD, lakini nao wataangalia, je, huyu mtu sasa hivi ana hiyo value? Kwa hiyo muhimu sio kuandaa tamasha. Je, unaweza kuleta value kwa yule mtu ambaye una sponsor unayetaka kushirikiana naye? Kwa hiyo sometime tusiwaogopeshe watu wakafikiri kwamba kuandaa tamasha ni kuwa na hela. Umeelewa? Kwa sababu kiukweli tamasha proper lenye standard tunazozitaka ni gharama sana. Umeelewa? Yaani ukisema utoe mfukoni ni gharama. Msosi. Wengine wamenizoea, leo nimekuja kisanii kidogo. Na hii kwa watu ambao hawafahamu, hii ni familia yangu. Kwa hiyo Nikiwa katika mazingira ya GSM nakuwa kama Omari Nyembo, sio Ommy Dimpoz. Kwa hiyo tuna furaha sana kwa uzinduzi wa duka hili kubwa la kisasa, na kiukweli kuna maduka ya furniture alafu kuna GSM Home. Kwa hiyo mkawape ujumbe na wajue kabisa kuna maduka ya furniture alafu kuna GSM Home. Kwa hiyo na imani hata jirani kodi ikiisha itabidi aondoke.
Tutakuwa na punguzo la asilimia 25 kwa bidhaa zetu zote kwa ajili ya uzinduzi huu wa duka letu jipya, ofa ambayo itakuwa hadi Jumapili katika maduka yetu yote ya GSM Home.
I want you all to give them a big round of applause. These are the guys who's worked 24 hours to make sure that we have this beautiful store. So I want to acknowledge them more than anything. I want to say to them, thank you so much for all your hard work. Thank you for your effort, for your sleepless nights. And it's only because of our dedicated people that we are able to deliver beautiful stores. From the back end, all the office support staff, the admin staff from head office over there, just all the way through, and the guys on the floor. Thank you, thank you, thank you.